Ya kwanza sisi wachezaji tumejipanga vizuri na tunajua muhimu wa hii mechi ya Jumamosi. Kwanza tunahitaji sapoti ya washabiki wetu uwanjani. Ile ni kitu ambayo muhimu sana kwa sisi wachezaji kwa sababu ule uwanja ni uwanja kubwa, lazima washabiki waje wajaze ule uwanja watusapoti, kwa sababu tuna mechi muhimu sana. Ile mechi inatakiwa tupate matokeo mazuri hapa kwetu. Tukiangalia ile mechi ya wale wa jamaa kule kwao, na wao wanajaza uwanja wao, alafu wanafujo wale wa jamaa, sio mchezo. Na sisi huku, sisi hatutaki fujo huku, sisi tunataka washabiki waje wajaze uwanja, watusapoti, waimbe. Sisi kama Wakongo tunapenda washabiki waimbe. Ile muziki unaosikia kule juu kule na we ndani ndio unapata nguvu ya kupika magoli, kutetema nini, kusaidia timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo mwananchi, mwanachama, usibaki nyumbani. Usibaki nyumbani, njoo uwanjani, uje ujaze uwanja, utupe sapoti. Sapoti yako ni muhimu sana kwa sisi wachezaji, ile itatupa matokeo mazuri Jumamosi inshallah. Nadhani washabiki wa Kongo na wa Tanzania wapo pamoja. Kwa nini? Washabiki wa Kongo wanasubiria tu mnafunga, kama mnashinda hivi mnafunga, njoo wanaanza kuimba, wanaimba, wanataja wachezaji majina nini, na wewe uwanjani unaenjoy. Na vile vile na hapa naona mechi nyingi tunakuwa nacheza, na nakumbuka mechi ya Zalan. Mechi ya Zalan kipindi cha kwanza tulikuwa tunatafuta goli, tunatafuta goli, hatufungi, tunatafuta goli haraka, lakini tulikuwa tunaangalia kule mashabiki wetu walikuwa hawatupe ile support zaidi ile sisi wachezaji tulikuwa nataka, ile moment tulikuwa natafuta goli. Alafu nikaona kipindi cha pili tukaingia tukafunga goli la kwanza, washabiki wakafurahi nini, wakaanza kupiga makofi nini, wakaanza kutusupport. Sasa kwa mechi kama hii ya kesho kutwa ni mechi ambayo tunataka sapoti ya washabiki wetu. Tukue tunatafuta goli watupikie makofi, kwa sababu sisi tutapambana uwanjani ndio kutafuta matokeo mazuri. Kwanza mpira ni furaha. Mpira ni furaha. Ni furaha kwanza kwangu kwa sababu nakutana na mtu ambayo alinitoa nilikuwa chini akanipandisha juu. Ni nakutana naye Jumamosi, kwa hiyo haiwezi kufanya na mimi nisifanye kazi yangu nzuri. Na yeye yuko kazini kwake na mimi niko kazini kwangu. Sasa ile Jumamosi kila mtu anatafuta matokeo yake. Mimi nafanya kazi Yanga, nalipwa na Yanga, lazima nifanye kazi nzuri hapa. Na yeye anafanya kazi na wale wa Sudani na analipwa kule. Hapa kila mtu anaangalia nini ya kwake. Baada ya 90 ndio tutacheka, tutasalimiana. Nadhani kwangu ni mechi muhimu kwa sababu kutokana na malengo ya timu. Kwa sababu tunataka tuingie makundi, tupite tena robo finali. Kwa hiyo kwangu binafsi ni mechi muhimu sana, kwa sababu kama unafika kwenye timu wanakuambia sisi malengo yetu ni 1 2 3, alafu kama unatimiza ile malengo tunamshukuru Mungu. Ndio maana ni mechi muhimu sana kwangu. Nimecheza mechi nyingi ya kimataifa, lakini na hii ya Jumamosi ni mechi muhimu kwa sababu Watanzania wote, wanachama, wanayanga, wanatafuta, wanataka ushindi wa matokeo mazuri Jumamosi.